Bana, haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye FiziEmpire TV Online. Mimi nataka DMS Show Boys Bad Boy Killer aka mtoto wa Mama Eloge. Na siku ya leo tupo katika Tuwasake Tuwasake. Tumekutana na mmoja kati ya wasanii wa Baraka Fizi Sebele Misisi ambaye anaitwa B Fiziano OG, lakini tuko maeneo ya Uvira, tumemkumba sehemu ambayo amefikia. Inakuwaje bro?
Ah, niko poa mzee baba.
Ya leo tumekutana na Uvira. Kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Ah, kwanza nimekuja kwa project, nina project kubwa na nina project nyingi ambazo nimekuja kufanya hapa. So nahitaji na nimeshukuru Mungu sana kukutana na wewe mzee wangu. Tupo wote Uvira. Yeah. Nimefurahi sana.
Ya, na upo hapa tangu siku gani?
Yeah, nipo hapa tokea juzi. Tokea juzi leo, sijui kama leo siku gani ma.
Leo tuko le 20 Novembre.
Siku bro, le 20 novembre I make sense. Siku. Leo ni siku gani bro? Leo ni lundi.
Ya, poa sana mpenzi mtazamaji, tuko na B Fiziano, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Labda tuulize, ili chambuko mpaka leo unajiita B Fiziano, ili jina limekujaje? Kwa sababu tunajua tarafani Fizi kuna wa B Fiziano wengi. Kuna ambaye iko Fizi anataka B Fiziano Egle, kuna original, kuna Egle, kuna OG. Wewe ni nani?
Mimi ni B Fiziano original, Bad Boy Killer aka Baba Yao.
Hii alafu kwenye jina lako halisi, kwa sababu tuko kwenye mbele ya TV na tuko kwenye mic, labda watu wanataka kufahamu jina lako halisi sasa unaitwa nani?
Labda tu niongee, mimi naitwa B Fiziano. Ile B Fiziano mimi naitwa mwenyewe kwanza kwa jina la asili mimi naitwa Biaombe, Biaombe Kintu. Biaombe Kintu, mimi ni mtoto wa Sebele, ndo nyumbani kwetu. Ila ile B ndo inamaanisha Biaombe. Ile F ndo B Fiziano ile. BF. Yeah, ile B Fiziano ni jina ambalo kwanza tarafani kwetu ni Fizi. Kwa maana mimi napenda sana tarafa langu, ndo maana nimejiita B Fiziano original. Yaani nilijua kama mafeki watakuja nyumba yangu. Ya, ile nyuma yangu ile mafeki wakijileta na ndo watakuja kutuma ile OG iwe pale mbele yao. Yeah.
Ya, na labda tuseme kuna siku za nyuma umefanya ngoma pamoja na Jestan OG, ni ngoma ya hip hop. OG ni moja kati ya sanaa ambayo sasa wana present kwenye kizazi kipya cha muziki wa Baraka Flava na Fizi, anafanya vizuri na amefanya ngoma. Hii iko vipi mpaka kukamilisha ile project?
Ya kwanza naweza nikasema OG. OG ni msanii Baraka ambaye mimi namkubali. Ni dogo anafanya nani? Anafanya donc pour la nouvelle génération, Kizazi kipya ako na pambana sana ule petit.
Kizazi kipya.
Vraiment mimi nampenda sana na Mungu azidi kumbariki, ampe talent kubwa, apambane zaidi parce que ni petit mwenye kuwa anafanya bien surtout. Ndio maana niliona nifanye naye kazi, nilimkubali. Nilisikia kapela zake, nikasikia utunzi wake, na nikasikia uandishi wake, nikasema udogo uko vizuri.
Ya, leo tukitaka kuzungumzia unafanya muziki. Baadhi kwenye sisi tumezoea tuseme jamii yetu wanaonaga mtu akifanya muziki ni kama vile anapoteza muda, haona chochote ambacho anakifanya, ni voyou, ni mtu ambaye asieleweka na jamii. Tangu hapo kwenye muziki ni hela gani kubwa ambayo ushakashika mbona unasema imetoka kwenye muziki?
Unajua nini? FiziEmpire TV ambayo mnanifuata. Mimi kama mimi nakuwaga na experience ke bila DMS Fizi Boy mimi siwezi enda bora. Acha Mungu, siwezi enda fasi. Siwezi enda fasi. Kwa hiyo ndio maana nasemaga mziki wangu wote na kupeleka kwa DMS Fizi Boy Simba le mwenye tarafa mazina wangu.
Ya, labda tuseme show yako ya mwisho umefanya lini?
Show yangu ya mwisho nimeifanya Kilembwe.
Na kiasi kia pesa ngapi umelipwa, hata kama huwezi ukataja, lakini unasema hii inaweza kuwa ni hii.
Ya kama mimi naweza nikashukuru Mungu nimelipwa na dogo moja anaitwa Whisker Skate. Ni mdogo sana, yani mdogo sana na amenilipa vizuri. Ni mdogo sana amenilipa vizuri, anaitwa Whisker Skate. Alinipatiaga $7 na kanilipia transport kutoka Sebele mpaka Kilembwe.
Yeah, ndio show ambayo umefanya. Lakini watu wanasema kule ulipiga fiasco bro.
Kilembwe sijafanya fiasco.
Kwa sababu hawakuposti picha za Kilembwe, uliposti picha huko barabarani unatoka Kilembwe.
Nilipost
Lakini picha za show hawakuposti.
Fizi Empire pale Basutu hapana miza. Me naweza nikasema kuwa nani zile ambazo nilikuwa nikitoka Kilembwe mzee zilikuwa za barabarani, ila Kilembwe nilifanya vizuri sana, nilifanya vizuri na watu hapana nikubali, na mpaka sasa nina project yani mu Desembre tuseme 2024 nitafanya concert pale Kilembwe tena.
Yeah. Labda tuachane na masuala ya concert, tunaingia kwenye kitu ambacho sasa hivi tunaona Baraka, tuseme Fizi, kuna andalio kitu inaitwa Ubembe Swahili Festival, na hii inaletwa na Smalto, japo kuna watu wengine ambao wanamsukuma nyuma, lakini mtu ambaye tunaona mbele ni Smalto.
Juba alinipendaka
Na vile vile hii tamasha itafanyika Baraka na Misisi, lakini Misisi, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Misisi, na hiki kitu tumeona kwenye wasanii wa Misisi, ile concert ile afishe mumeipiga X kusema kama haitofanyika kwa sababu mwandaaji akukamilisha au kutimiza kile kitu ambacho wasanii wa Misisi walitaka kufanya. Hii nayo iko vipi?
brother. Kwanza cha kwanza naweza nikaongea ni mziki wa nyumbani wewe mwenyewe unaujua na ulipambania sana.
Yeah.
We kama DMS Fizz Boy Simba ya ulipambania sana mziki wa pale uwe pale ya bila wewe nadhani Fizi na mastudio ingefikaga.
Yeah.
Ila nataka nikwambie kitu kama yule nani Smalto.
Smart.
Smalto ni brother, Smalto ni kakaangu, Smalto ni mtu ambaye anapenda maendeleo, ça va, on sait ça. Mais napenda niseme kuhusu Smalto ajikaribishe sana.
Yeah. Kivipi ajikaribishe kivipi?
Sisi tumefanya concert bro, tumefanya concert kwa makubaliano ambayo yeye mwenyewe amesema tutakubaliana hiki na hiki ili mambo yende sawa, ila mpaka sasa Smalto hajatuona, hajatuona na hajatuonaga na hatupigii simu.
Ende sawa.
Ndio maana rais wetu wa Misisi Flava amesema akaweka X kwenye ile festival yake. Kwa hiyo bila X ya mzee tungefanya gratuit. Hiyo ni swali namuuliza kwa Smalto, bila yeye president wa Misisi Flava, je, tungefanya ile concert gratuit?
Yeah. Lakini kuna mtu vile vile ambaye sitaki kumtaja jina amesema mmepinga ile concert kwa sababu nyinyi ni wasanii wa kuvillage. Ni wa shamba, mko wasanii wa mkariere, amuko mnaelewa kisi vitu viko, nyinyi wa shamba ni washenzi. Ndio maana mmepinga ile concert.
Sawa sawa mzee, uliongea bien parce que nadhani ulionaga nani award Misisi mwaka jana eh?
Yeah, hiyo nimeona mwaka jana.
Ile
Hawakushinda tunzo. Kuna mtu mwingine ambaye alishinda.
kuna mtu ameshinda. Je, ule Silmo mwa ile tae yake, ile tae ya Silmo eh? Ataweza kuorganize festival mwa ile kimo, ile kimo.
Wanasemaga urefu unategemea na mtu ambaye unasimama naye bro.
Mzee, mimi nashukuru kwanza sana Simo Award ndo alileta award yake. Na yeye ndo alitoa kauli ke Misisi kuko basanii ba villageois, tuko ba villageois, tuko basanii benye hatujielewi sijui nini. Kama sie ba Misisi Flava tuko ba nani ba villageois, mais pourquoi ye Simo alipeleka ile festival yake kwanza Misisi?
Award. Yaani mwaka jana alikuwa hajawachunguza vizuri, amekuja kuwachunguza mwaka akasema na deal na wa villageois.
C'est vrai, ye alianza ongea ke tuko ba villageois depuis kwa award, mais c'est vrai que tuko ba villageois.
Hiyo mnaikubali?
Mziki ya kwetu inaheshimika Baraka. Mie siwezi fanya interview, siwezi postiwa bila DMS kujua.
Yeah.
Kwa nini sasa? Eske wewe haujui kama niko villageois?
Labda tuachane
Eske kwabo Fally ni Kinshasa? Kwabo Wera ni Kinshasa?
wanatokea sehemu tofauti tofauti. Alikuwa anasema jogo jogo lazima awike mjini. Sasa nyie hamjawiki mjini, amwike.
Kapita Amone, Kapita Amone.
Pardon, Kapita Imone ule wa Bukavu.
Yuko Kamituga.
Eske ni Mushi? Kwa kala pale Bukavu.
Sasa hivi yuko Goma kisi tunaongea sasa hivi.
Afande Red eske ni wa Bukavu?
Kwao ni Bagira lakini ni Bukavu bro. Mtoto wa pale amekulia pale, amekomalia pale.
Champagne, Mr Champagne eske ni wa Burundi? Juu ya nini Champagne anavuma Bujumbura yake? Paske saa hii hawezi taya 5 artistes ya Bujumbura au yata Champagne.
Sasa tunachana hilo swala, labda tuende kwa kitu kimoja.
Ah, pardon mzee, napenda uniambie ndo.
Hiyo iko hivyo, lakini tusitaki kuzungumzia iko sana kwa sababu sio mazumuni yetu.
Yeah.
Sema mazumuni yetu inakuwa ni hivi sasa. Leo Bwana Smart akija kuwatizama ili kuongea juu ya nadhani kuna siku nyingi ambazo ziko huko mbele.
Yeah, right.
Lakini mkija mkionana mkiamaliza, je, mtashiriki kwenye hii festival ambayo itafanyika? Kwa sababu vile nadhani kuna Afande Red atakuwepo pale. Wewe umeshafanya ngoma na Afande Red.
Ya Afande Red mimi ni brother. Na kabla ya mimi nadhani niliongeaga na DMS.
Yeah.
D inaitwa DMC Pro DMC Promotion ya iko bara.
Promotion.
Niliita namba ya DMC Promotion nikauliza mzee, vipi Afande Red atakuja?
Lazima atakuja. Si umeshaona matangazo ameposti.
Mzee mwenyewe wa DMC Promotion akanijibia kama nitaongea kwanza na donc ni vitu abiko confirme.
Hapana, hii kitu kiko wazi kama Afande Red atakuja, mimi na mazungumzo naye na tumeshabonga mawili matatu na atakuwepo. So ni kitu ambacho kiko clear, umeshamuona kwenye mabango, ameshafanya baadhi ya mavideo za kusema kama atakuwepo kwenye tamasha. Labda tuende kwenye sasa hivi kwenye muziki wa Baraka. Unafanya muziki wako Sebele Misisi, lakini wewe ni mzaliwa wa Misisi, wa Sebele. Sema tuna base sana Misisi. Kwenye tukitizama kwenye muziki wa Fizi, watu wanasema ni Baraka ndio ina present muziki wa Fizi. Wewe kama vile ambao unafanya muziki wako Misisi, wewe unalionaje?
Baraka ndo Baraka. Nadhani kuongea kuhusu Baraka bro. Baraka ndo kwetu, nimesomea Baraka,
Lakini hauishi Baraka.
nimekulia Baraka,
Lakini ufanye muziki Baraka.
na mimi ni msanii wa Baraka na tarafa nzi
Misisi.
poa, ila naweza nikaongea kuwa kuhusu Baraka.
Yeah.
Baraka kwa sasa, Baraka kuna mziki
Kuna nini? Kandanda.
abetolo mikolo bewa ochina nkolo opyo motole ndalo yeli yola ekolo tauna chobe pelo tolombolele epalo bamwibo cha mungunto lobonga kalo anda chingabo abetole miko obi mwene eno ese abetole mikolo lombola eno ese abetole mikolo.
Naitwa Babu Johnson.
Huyo ni braza.
Yeah.
Sasa kwa mimi kufanya kolabo na yule bro, ni braza ambaye nilimkubali sana na nimempenda. Nimeimbaga pia na Jibu mimi. Mr. Jibu nimeimba na Mr. Jibu. Kuna nyimbo nimefanya na Mr. Jibu. Bro, tumbe kwanza Johnson kwanza ule kubwa.
Ya, ule ni mmoja tuseme kwa wapenzi watazamaji ambao wanatazama, Babu Johnson ni mmoja kati ya wasanii ambao wameanza kurepresent lugha Kibembe nyumbani.
Yeah.
Sisi tunasemaga sasa tuna wasanii ambao wanafanya Kibembe, ukienda kambini Uvira ambapo tupo sasa hivi.
Yeah.
Lakini Babu Johnson amefanya ngoma yake inaitwa ni Mochimba Bopi. Ni moja kati ya ngoma. Kuna ma legend ambao wameanza. Tuseme kuna Bikwe Bikwe apumzike mahali pema peponi. Kuna mzee Sikorome ambaye sasa hivi ni mzee kwa South Africa anafanya vizuri kwenye nyimbo za Kibembe, lakini Johnson kwenye hiki kizazi ni moja kati ya wasanii ambao ameweza kusema naweza nikafanya muziki wa Kibembe na ukaenda.
Yes. Yes.
Na ile tuendelee kumpatia saluti zake.
Tafadhali kwanza mimi sichongea. Ebane, FiziEmpire TV. Mimi kama mimi Fiziano Original. Wasanii wa Baraka mnatushusha sana heshima. Huyu DMS mnamuona hapa kwenye TV ni DMS ambaye anapandisha mziki wa kwetu. Msio mnamdharau na msio mnamuonea.
Hao wananiheshimu lakini mimi heshima yangu iko pale pale, usiponipa mimi nachukua kwa nguvu.
Sisi mimi kama mimi nahitaji mzee wangu. Yaani mimi bora nifukuze mke wangu nibakie na wewe DMS.
Mimi heshima yangu lakini nyumbani iko pale. Heshima yangu mimi iko pale pale.
Haki ya Mungu.
Na usiponipa mimi nachukua kwa nguvu. Labda tuende sasa tu tunazungumzia masuala ya Baraka. Hivi ni msanii gani wa Baraka hata akija hawezi kufanya naye collab?
Baraka. Kuna msanii amefanya ma 10K. Alifanya DK alafu tena nikakuya nikumfuatilia nyuma yake tena akafuata 3 viewers.
Alafu sielewagi bro.
Ni msanii gani huyu? Mtaje watu wamuelewe.
Anaitwa nani tena nani? Super Damas. Siwezi.
Kwa nini mbona anafanya vizuri? Sasa hivi ndo msanii ambaye tukisema Fizi na followers wengi kwenye mtandao wa YouTube bro.
Ukiongea na Fizi bro. Fizi kuna ule ufizi ambao unaongelea wewe. Fizi kuna watu ambao wanafanya vitu vikubwa. Hawashuki. Ule ukiongea Super Damas. Super Damas ni msanii ambaye ana followers nyingi YouTube.
Kuliko wasanii wengine wote.
Ndio wa kwanza, si ndio?
Yeah.
Ila napenda nikwambie
Tina Brenda ndo wa kwanza alafu ni wa pili. Alafu Tina Brenda ni msichana.
Tina Brenda iko vizuri. Iko pambana, yule dada anapambana.
Super Damas ndo tunaongelea.
Super Damas. Super Damas. Ule Super Damas, yule Super Damas. Angefanya yani angefanya seo ni ma zile nani zile real followers na zile real subscribers. Ule jamaa angekuwa tamu 20 abonnés. C'est vrai.
Lakini ameanza mziki mbele yako.
Alianza tu na akaanza deja kuposti, kufanya mapromotion, anakupata deka. Super Damas alipambana kunizidia mimi. Umuulize kwanza yeye Super Damas. Alipambana kunizidia mie B Fiziano.
Ah, poa sana mpenzi mtazamaji.
Ah, pardon.
Hii
Pardon mzee. Super Damas. FK.
Ule ni brother, lazima
Brother kwa nani?
Anafanya vizuri, lazima urespect. Na labda tukusema
Amna Super Damas ule ana kakaangu kwa mziki. Bongo
Lakini anafanya vizuri, amefanya ngoma ambayo imeiti, inaitwa Wao hujafanya kama alivyofanya yeye, ana viewer.
Apige nyimbo yake. Super Damas wetu.
Labda tuachane hilo swala labda bwana. Nadhani leo uko na mudi sana. Labda tuseme
Bro, mimi nina mudi. Tafadhali nataka niongee. Super Damas ana followers za real kunishinda. Super Damas ana viewers za real kunishinda.
Ina maana kuna kwa garili na fake.
Super si ni fake. Wewe uko unafanya nani? Unafanya nani video ya 10K d'abonnés mu une heure. Et puis mimi nafanya 2K d'abonnés